Hello, hello champions. I hope wote mpo super kabisa. Karibuni sana and I hope wote tuna enjoy huko tulipo. Na najua kuna wengine mpo nyumbani, wengine mpo barabarani, but all in all tuta have some fun leo. Lakini more importantly tutajifunza vitu. So karibuni sana kwenye hii training yetu ya leo, na training yetu itakuwa na mambo mengi mazuri kadhaa and I believe kabisa by the time tunamaliza hii training kila mtu kuna kitu ambacho atakuwa amejifunza. Na mojawapo ya kitu ambacho mi nakifurahia na ningependa niwapongeze all the FBOs ambao mnasikiliza hapa na kila mtu ambaye labda atakuja kuisikiliza hii recording, ni namna gani kama FBOs tumeonyesha umahiri wetu, tumeonyesha kwamba sisi kweli ni ma-entrepreneur, sisi kweli ni wafanyabiashara, kwa maana ya kwamba hatujaruhusu changamoto, hatujaruhusu negative information iturudishe nyuma kibiashara. Yaani pamoja na kwamba sasa hivi yani kwenye ulimwengu wa dunia tumezungukwa na a lot of negative information, a lot of information ambayo inaweza ikakufanya uone kama vile umebakiza siku chache sana hapa duniani, lakini I'm super excited that none of you guys, hakuna hata mmoja wenu hapa ambaye amerudi nyuma akapunguza kasi, amerudi nyuma akaona hapana, maybe nisipambane. Wote tumeendelea kupambana. And with that said, mimi nataka nianze kwanza kabisa kwa kutoa tathmini fupi tu ya nini ambacho kimeendelea kwenye biashara yetu kwa mwezi uliopita, mwezi March. Tumeperform vipi kama nchi, lakini pia vile vile nitashare kidogo nini ambacho tumefanya katika miezi mitatu iliyopita. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu tumemaliza robo ya kwanza ya mwaka 2020. Tumemaliza robo ya kwanza ya mwaka 2020. Na mimi nikisema tu hiyo sentence, kusema ukweli najisikia kama kutetemeka kidogo, kwa sababu naona ni juzi tu tulikuwa tunasema mwaka ndo umeanza, ni juzi tu tulikuwa tunasema ya kwamba huu mwaka mtu unataka ufanye hiki na kile. Sasa tumemaliza robo ya kwanza, na ni muhimu sana ku make sure ya kwamba muda unavyokwenda unatathmini kidogo na ulipotoka, ili uhakikishe kwamba unakwenda vizuri. So mimi ningependa kwanza kabisa kutoa ripoti fupi ya performance, namna gani tumefanya biashara katika mwezi March, nini ambacho kimejiri kwenye biashara yetu kwa mwezi March, na nitatoa performance ya nchi kwa nchi, kila nchi imefanya nini kwa mwezi March. Na kabla hata ya kutoa hiyo performance, mimi ningependa kwanza ujifikirie wewe mwenyewe binafsi, mwezi March kwako umekwenda vipi? Je, mwezi March kwako ulikuwa ni mwezi wa mafanikio, umefanya vizuri, umeachieve vitu vikubwa vizuri, au pengine labda mwezi March kwako haukuwa mwezi mzuri? Nataka tu tathmini kidogo, wewe kwako binafsi mwezi March umekwenda vipi? Umeperform vizuri, umeachieve mambo makubwa or not? Why ni muhimu kuwaza namna hiyo? Kwa sababu muda wote ukiwa unafanya hii biashara ni muhimu sana kuwaza nchi inakwenda vipi, lakini pia ama niseme muhimu zaidi kuwaza wewe kama wewe binafsi unakwenda vipi, kwa sababu ukijisahau wewe kama wewe binafsi unaweza kukuta nchi inaenda vizuri, lakini wewe kama wewe binafsi hauendi vizuri kwenye biashara. Je, kwako wewe mwezi March ulikwenda vipi? Mambo yalikuwa mazuri, yalikuwa mabaya sana, ama yalikuwa vile vile, au yalikuwa ya kawaida? Kwako wewe mwezi March ulikwenda vipi? Lakini more importantly, naomba tu ni share a little bit of what happened katika nchi tofauti tofauti kwa mwezi March. Kwa kweli mwezi March, pamoja na changamoto ambazo imeikumba hii dunia, mwezi March business ilikwenda vizuri kwa watu wengi wengi sana. Actually Zambia iliongoza katika Afrika Mashariki. Zambia iliongoza kwa ukuaji. Zambia ilikuwa kwa asilimia 63.8. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi Zambia huko walipo, tutawafikishia hizi pongezi zao. And then ikafuata Rwanda. Rwanda ilikuwa by 62%, asilimia 62 ya ukuaji. Rwanda imekuwa kwa asilimia 62. And then tukaja Burundi. Burundi imekuwa kwa asilimia 22.8. Kwa hapo imebakia nchi moja tu, Tanzania. Je, Tanzania tumekuwa au hatujakuwa? Mimi nataka tu tathmini kwanza. Unajua sasa hivi hapo hata ukipiga maombi hapo yasaidii. Maombi waga ni kabla ya matokeo. So congratulations guys. Tanzania as well tuli grow by 4.3%. Tumekuwa kwa asilimia 4.3. Kwa hiyo makofi makubwa sana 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 kwa kila mmoja wenu hapa. Tanzania imeweza kugrow. Na in total region yetu yote hii, Tanzania, Zambia, Rwanda, Burundi, tukijumlisha wote kwa pamoja tunakuwa tumekuwa kwa asilimia 25. So it's fantastic na me I'm very excited na hii growth ambayo tumeipata.
Na ikanifanya niwaze kidogo, kwa nini tumegrow? Kuna watu wengine wengi ambao wanafanya biashara sasa hivi ambao biashara zao pengine zimeshuka, wengi sana. Kuna watu ambao wamepoteza kazi kutokana na hii changamoto ya corona iliyopita. Kuna watu ambao wamepoteza kazi, kuna watu biashara zao zimeshuka, lakini kwa nini sisi ya kwetu imekuwa? Kwa nini ya kwetu imeendelea kuwa kubwa? Ni kwa sababu inajihusisha na eneo ambalo linaendana na dunia ya leo. Dunia ya leo sasa hivi ni mojawapo ya kitu ambacho ina changamoto nayo kubwa sana ni kwenye eneo la afya. Na sisi tunadili na afya. Lakini pia kwa biashara yetu kuendelea kukua, nataka uone namna gani tupo kwenye biashara ambayo inaendana na karne ya 21. Namna gani tupo kwenye biashara ambayo unaweza ukaifanya hata ukiwa nyumbani. Najua kuna wengi ambao mnanisikiliza hapa, pengine huu mwezi Machi ni mwezi ambao umekaa nyumbani masaa mengi kuliko ni miezi mingine yoyote ile. Pengine ndio mwezi ambao umefanya activities nyingi bila ya kuonana na watu uso kwa uso kuliko miezi mingine yoyote ile. Sasa mimi nataka uiangalie hiyo na usiipotezee, usiichukulie poa kabisa. Hiyo yote inaonyesha potential kubwa ambayo tunayo sasa hivi. Na ningependa sana, na tutaendelea kutoa mawazo namna gani ufanye katika namna ambayo ni nzuri, lakini mimi ningependa sana hichi kipindi usikae kimya. Kwa nini nasema usikae kimya? Kuna watu huko nje ambao sasa hivi wanatafuta kitu cha kuwasaidia. Sasa wewe kama una kitu ambacho kinaweza kikawasaidia, usikae kimya. Kama una bidhaa ambazo zinaweza zikamsaidia mtu, usikae nazo kimya. Huu ndo muda wa kuwashirikisha wengi mno, lakini namna ambavyo unawashirikisha hakikisha iwe ni namna nzuri. Usitumie janga kutaka kunufaika kibiashara. Usitumie janga kutaka kuonyesha kwamba unafurahia hili janga kwa sababu kuna biashara ambayo unaweza ukaifanya kwa sababu ya hilo janga. Hapana. Ukienda ukawa approach watu kwa namna hiyo, kwa uhakika kabisa hautapata matokeo mazuri, na wengi watakuona wewe upo pale kutafuta pesa tu na si kwa sababu unataka kuwasaidia kiafya ama kwenye upande wa kipato. Na kesho mimi kuna video ambayo nitairekodi live ambayo nitaongelea zaidi namna gani tuongee na watu katika hichi kipindi ili mtu asije akaona ya kwamba unataka kutake advantage, yani unataka kuchukulia fursa tatizo ambalo lipo sasa hivi linaendelea. Lakini all in all tuna fursa leo hii ambayo inaweza ikatoa msaada kwa watu wengine. Na najua kwenye watu ambao unaongea nao kuna wengine wako negative. Ukimwambia labda Absorbent C au aloe vera gel inasaidia, atakwambia mbona unaleta biashara zako? Hapana, usikatishwe tamaa nao wachache. Wapo wengine wengi zaidi ambao wapo tayari kusikia, wanatafuta sasa hivi suluhisho, na wapo ambao hawatafuti suluhisho, wanatafuta mtu wa kumlaumu, wanatafuta mtu wa kulalamika naye, lakini wapo ambao wanatafuta suluhisho, and wewe una nafasi sasa hivi ya kuweza kuwafikia wengi zaidi. All in all, tupo kwenye fursa sahihi, na mimi nashukuru ya kwamba pamoja na mikiki mikiki huu mwezi Machi karibu wote hatujafanya mikutano, hatujakutana, tumekuwa tunafanya mikutano ya online, lakini imeonyesha namna gani hii mikutano ya online bado inaweza ikatusaidia sana kibiashara. So congratulations each and every one of you. Hongereni sana sana sana, kwa sababu najua bila ya nyie haya matokeo ambayo tunayoongea hapa yasingetokea. Na nikisema hongereni simaanishi wale waliofanya vizuri tu, hata yule ambaye hakufanya CC yoyote, lakini pengine kuna kitu ulisema kikamhamasisha mtu. Wewe ambaye ulifanya 0.3, natamani niweze kumuorodhesha kila mtu aliyefanya oda hapa, ila iwebi naita mwisho, haitafika mwisho. Mimi naomba tuseme na kupongeza sana everyone ambaye amemake any order katika mwezi March. Umechangia kwenye hii hali ambayo tumeipata, umechangia kwenye huu ukuaji ambao tumeupata. Lakini in a very special way, mimi ningependa tuangalie a little bit kwenye details zaidi za Tanzania. Nataka tuangalie January, February na March. Hizi information ambazo na share huwaga si share kila mwezi. Kwa hiyo nitashare tena baada ya miezi mitatu kwa sababu tumemaliza robo ya kwanza. Na kuna maeneo matatu ambayo kwangu mimi nayaangalia kwa jicho la ukaribu sana kwa sababu najua yana impact kubwa kwenye biashara yetu. Naangalia jumla tunafanya CC ngapi, naangalia tunaingiza watu wangapi kwenye biashara, alafu pia tuna watu wangapi ambao wanafanya 4cc. Hivyo vitu vitatu ni muhimu sana sana sana. So tukiangalia kwenye jumla ya CC zetu, January tulifanya 1312, February tukashuka, March tukaenda 1330. Kwa of course lengo letu April tunataka kubeat hii 1330. Sasa ili tuweze kuizidi 1330, cha kwanza kila ambaye amefanya CC mwezi March lazima ahakikishe kwamba anafanya CC pia mwezi April. Lazima uhakikishe kwamba mwezi April unafanya vizuri zaidi ya mwezi March ili uhakikishe kwamba una beat. Tuna number of new FBOs, idadi ya watu wapya ambao tunawaingiza kwenye biashara.
January tuliingiza watu wengi 147, February 121 tukashuka, March ongereni again tukakua. Tukiangalia idadi ya 4cc, that area hapo I'm very happy with. Idadi ya 4cc imekuwa inaongezeka. January tulianza 125, February tukaongezeka 136, March tumekwenda 138. Sasa hii idadi ya 4cc inavyoongezeka inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba tumeongeza uwezekano wa kujenga viongozi mahiri kwenye biashara yetu, kwa sababu 4cc ndio kitu ambacho kinatupelekea kwenye uongozi mahiri kwenye biashara yetu. Ni kitu muhimu mno, na huko mbele tutaendelea kukiongelea. So once again, wote hapa kwa pamoja tumechangia kwenye hizi CC. So mimi naomba niwapongeze wote sana sana, lakini napenda kwanza nianze kwa kuwapongeza all the brand new FBOs. Yaani kama unajua wewe ni mgeni kwenye biashara, umejoin business mwezi March, naomba huko uliko ujipigie makofi yako makubwa sana kwa kufanya decision ya kujoin hii biashara. Hongera sana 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 champion. Lakini pia ningependa niwapongeze all the brand new assistant supervisors, kwa sababu kwa wewe kugrow kwenda assistant supervisor, I'm sure umechangia kwenye 4cc, lakini pia vile vile wewe kugrow kwenda assistant supervisor umeleta mchango mkubwa sana kwenye CC za nchi, kwa sababu tuna ma assistant supervisor wengi sana. Na unajua haya makundi mawili haya, brand new FBOs pamoja na assistant supervisors, ni makundi ambayo mimi binafsi nawaheshimu sana na ni watu ambao nawaangalia sana, because najua tukisaidia wengi hawa assistant supervisor wengi waende kwenye 4cc, then definitely mambo yatakwenda vizuri zaidi. Kwa kama upo hapa na wewe ni assistant supervisor na maybe bahati mbaya hukufanya 4cc mwezi March, hebu jiwekee lengo huu mwezi April lazima usmash 4cc yako. Usiikose 4cc yako huu mwezi March. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio itakuanzishia zile hatua za kwenda kwenye mafanikio makubwa, hatua za kwenda kuachieve vitu vikubwa sana. And waga najiuliza, kwa nini kuna watu ambao wanafanya vizuri sana hii biashara alafu kuna watu ambao hawafanyi vizuri, ingawa wote pengine tunapata training ambazo zinakaribia kulingana. Kwa nini kuna ambao wanaweza wakapata training alafu wakaenda kuifanyia kazi ile training, alafu mwingine anaweza akapata training and then yeye asiende kuifanyia kazi? Kwa nini kuna utofauti huo kati yetu sisi? And yet wakati tunaanza biashara wote kabisa tunaonekana tunafanana kwenye kiu cha kutaka kufanikiwa kwenye hii biashara. Kwa nini tunakuja kutofautiana? Kwa nini muda unavyokwenda tunaanza kuwa tofauti tofauti? Tofauti inatoka wapi? Mabadiliko waga yanaanzia wapi? Cha kwanza kabisa, mabadiliko waga yanaanzia kwenye mtazamo, mindset yako. Na mojawapo ya kitu muhimu leo tutakiongelea ni ufanye nini ili uweze kujenga mtazamo sahihi. Na ili uweze kujua mtazamo sahihi ni upi, mimi nataka niuongelee kidogo mtazamo ambao sio sahihi. A wrong mindset ni ipi? Mara nyingi waga tunadhani nisipoacha Forever maana yake nina right mindset. Haitoshi. Yaani tukiongelea mtu ambaye ana right mindset, ana mtazamo sahihi, ni zaidi ya kutokata tamaa tu peke yake. Sasa vitu gani ambavyo waga vinaashiria ya kwamba huyu mtu ana changamoto kwenye mtazamo wake? Vitu gani ambavyo vinaleta utofauti? Cha kwanza kabisa, watu ambao wana changamoto au hawana mtazamo sahihi waga hawako focused. They are unfocused. Kwa hiyo ukiona we uko unfocused, maana yake unashindwa kushikilia jambo mpaka mwisho wake. Unashindwa kupambana na jambo mpaka mwisho wake. Yaani naanza leo kidogo alafu ninapotea. Ukiona unashindwa kushikilia jambo mpaka mwisho, mimi naomba uchukulie hiyo ni kama vile ishara ya kwamba kuna changamoto kwenye mtazamo wangu. Hiyo ni ishara ya kwamba natakiwa nifanyie kazi mtazamo wangu. Lakini pia ukiona hauna ile hali ya kutaka kufanya activities sasa hivi, hauna ile hali ya kutaka kupambana sasa hivi, ukiona upo hivyo, basi ujue pia una changamoto kwenye mtazamo wako. Yaani kama unashindwa kufanya vitu kwa uendelevu, ama unashindwa kabisa kuvianza vile vitu, yaani unakuta unaweka lengo au unaweka plan yako vizuri and then unaisogeza mbele ile plan, unaisogeza mbele ile plan, hauanzi kuifanyia kazi. Hizo zote ni ishara ya kwamba huyu mtu huyu ana changamoto kwenye nini? Kwenye mindset yake, ana changamoto kwenye mtazamo wake, mtazamo wake sio sahihi, kwa sababu mtu ambaye ana mtazamo sahihi kwanza hawezi kupoteza attention kwenye vile vitu vyake ambavyo ni muhimu. Mtu ambaye ana mtazamo sahihi, yani kama ni wazo amelipata leo, anaenda kulifanyia kazi. Kitu ambacho anataka kukifanya anakifanya hapo hapo, kwa sababu ana mtazamo sahihi. Ukiona mara nyingi unahitaji motivation ili ufanye.
Yaani ili niweze kupambana nahitaji motivation. Yaani kama tukiondoa trainings zote, hakuna ma success day, hakuna ma event ya kupeana munkari. Ukiona hivyo vitu vikiondoka, wewe hautafanya hii business, then maana yake unahitaji external motivation. Mindset yako bado is not right. Ukiona unahitaji mtu akukumbushe, ukiona unahitaji mtu akupush, ukishakuwa unahitaji kitu kutoka nje kikusaidie wewe ufanye jambo fulani, maana yake mindset yako wewe haipo sawa. Na ukiona mindset yako haipo sawa, wala usipanic. Usipanic ukadhani ya kwamba mi mindset yangu sio nzuri, kwa mimi ndo basi tena. Hapana. Iko namna ya kuweza kujenga mindset yako iweze kuwa vizuri. Na usipoweza kujenga mindset yako ikawa vizuri, mtazamo wako ukawa vizuri, hautaweza kuwa focused. Mara nyingi mimi huwaga naulizwa na watu, Enos, unawezaje kuwa focused? Kwa nini hujapoteza focus kwenye hii biashara hii miaka yote? Kitu gani ambacho kimekubakiza? Kwa nini bado upo kwenye activities mpaka leo? Kwa nini Enos mpaka leo bado una sponsor? Kwa nini bado unauza mpaka leo? Kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kuwa focused kwenye kufanya biashara? Ni kwa sababu mindset yangu ipo sahihi. Sasa mindset yako, mtazamo wako, unaujengaje huu mtazamo sahihi? Uzuri Forever tayari ina mwongozo wa nini ufanye ili uweze kujenga mtazamo sahihi. Tayari mwongozo upo pale. Na usipokuwa na mindset sahihi, cha kwanza utajikuta hauna plan. Yaani ukiona hauna plan sasa hivi, maana yake sina focus ya mwezi huu nafanya nini, mwezi ujao nafanya nini, sina plan ya lini naenda kuwa manager, ujue kuna tatizo kwenye mindset yako. Yaani huwezi ukawa una the right mindset and then ukawa hauna plan ya hii biashara. Hauwezi ukawa na the right mindset, una mtazamo sahihi and then hauna malengo ya wapi ambako unataka kufika kwenye hii biashara. It's impossible. Ukiona upigi activities zote hizi ni matokeo ya mtu kutokuwa na nini na the right mindset. Ukiona upige activities, siku imepita hujapiga kazi, wala usije ukadhania kwamba wewe una hofu au una uoga. Hapana, ni mindset yako tu. Hakuna binadamu ambaye ana uoga, ila binadamu akipata ile chachu sahihi ana uwezo wa kufanya chochote kile. Ukipata msukumo sahihi ana uwezo wa kufanya nini chochote kile, kwa sababu uwezo tayari tunao. Sasa mimi nataka ujitathmini. Je, sasa hivi wewe mindset yako unaona iko vipi? Do you have a right mindset sasa hivi ama you don't have a right mindset? Na kama you don't have a right mindset, wapi uanzie ili uweze kutengeneza the right mindset, ili uweze kujenga mtazamo sahihi? Forever wameshatupa mwongozo hapa. Ili uweze kujenga mtazamo sahihi, nini ufanye ili uweze kujenga mtazamo sahihi? Cha kwanza kabisa, ili uweze kujenga mtazamo sahihi, cha kwanza muhimu kuliko vyote, lazima ufanyie kazi hichi kiini cha ndani, na tutakiongelea leo kwa undani. Lazima ujue kwa nini unafanya hii biashara. Na nikisema kwa nini unafanya hii biashara, ni zaidi ya kuwa tu na malengo au kuwa na matamanio, ni zaidi ya hapo, na nitaingia ndani zaidi. Sasa ukishakuwa una sababu za msingi kwa nini unafanya hii biashara, kinachofuata baada ya hapo ni kuhakikisha ya kwamba unafanyia kazi uelewa wako. Unajua ni vigumu sana kuwa na mtazamo sahihi juu ya kitu ambacho hujakielewa vizuri, na ndio maana ni lazima utoe muda kwa ajili ya training, mafunzo kama haya, ila haya hayatoshi. Yaani kama njia pekee ambayo unaitumia kujifunza kuhusiana na Forever ni kwa kupitia hizi trainings, haitoshi. Yaani my fellow champion, mimi nimeattend training nyingi, lakini najua nina vitu vingi sana ambavyo nimejifunza nje ya training. Kwa lazima ujitoe mwenyewe, usome vitabu, uangalie videos, lakini huwezi ukapata mtazamo sahihi kwenye hii biashara bila ya kuifanya. Ni ngumu. Na unajua sometimes huwaga tukiwa tunaongea na maprospect, ukiwa unaongea na prospect unamwambia ukitaka kufahamu lazima ufanye, si ndio? Sasa mimi nataka na wewe ujichallenge. Kuna vitu vingapi sasa hivi ambavyo unatamani kuvifahamu lakini unaogopa kuvijaribu? Pengine unatamani kufanya webinars kama hizi. Huwezi ukai-understand namna ya kufanya webinar bila ya kufanya nini? Kui-experience. Lazima ui-experience kwanza. Kwa ili uweze kujenga mtazamo sahihi kichwani, kwanza lazima kuwe kuna nini? Kuna understanding. Sasa understanding hii, uelewa, unahitaji uelewa ili ukupe nini? Imani. Uelewa, mojawapo ya kitu kikubwa ambacho utanufaika nacho baada ya kupata uelewa ni imani. Na unahitaji kuamini network marketing, bidhaa zetu, kuiamini kampuni, lakini muhimu sana kujiamini wewe mwenyewe. Na ni vigumu kujiamini wewe kama hujajielewa. Yaani mimi kama Enos, let's say sijajielewa mimi niko vizuri eneo gani, sijajielewa na kwenda wapi kwenye hii biashara, nitapata wapi ile nguvu ya kujiamini? Ni ngumu sana.
Lakini kama nimejielewa napata kujiamini. Kama sijaielewa Forever, nitapata wapi hiyo nguvu ya mimi kuweza kuiamini Forever? Ni vigumu sana. Nikikutana na mtu akinitingisha kidogo tu, najikuta nimepoteza imani kwenye Forever, nimepoteza focus. Kama sijaelewa network marketing, sijauelewa vizuri huu mfumo, maana yake nikitingishwa kidogo tu imani yangu inapotea. Mojawapo ya sababu kubwa kwa nini watu wengi wanashindwa kuendelea na hii biashara muda mrefu, kwa sababu hawajapata imani. Walipata hamasa pale mwanzo, walihamasika pale mwanzo, wakaona namna gani pengine hii biashara inaweza ikawafikisha mbali sana, lakini hawakupata imani. Na kwa nini hawakupata imani? Kwa sababu hawakufanyia kazi nini? Understanding yao. Kama wangefanyia kazi understanding, lazima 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 wangepata nini? Wangepata imani. Sasa wewe unafanyaje leo ili uongeze imani yako? Utaiongeza imani yako kama tu utaongeza nini? Utaongeza understanding. Imani ndio ambayo inakufanya uweze kujitoa, utakuwa committed, utatoa muda wako, utahakikisha ya kwamba kila unayemfahamu unaongea naye. Nataka niongelee pia namna gani ukiwa committed unakuwa na stock. Leo nimekutana na dada mmoja akawa anatafuta, amepata order ya Forever Freedom, and kwa akawa anatafuta namna gani anaweza aka exchange na mtu products zake ili anunue Forever, ili apate Forever Freedom. Kwa nikamuuliza, nyumbani una products nyingi kiasi gani? Akasema sina product yoyote ile. Nikamwambia so hauna product, lakini unataka hizo ulizokuwa nazo exchange upate Freedom uiuze, and then still utabakia hauna product. Yani champion, kama hauna stock, maana yake commitment yako iko chini. Wala hiyo haihusiani kabisa kabisa na kupata hela au kutopata hela. Mimi nafahamu wapo watu wengi ambao wanauza products, unaweza kupata faida ya 500,000, 800,000 kwa mwezi. Sasa kwa nini usitoe 50,000, 80,000 kila mwezi useme hii kazi yake kuweka nini stock? Kwa nini naweka stock ya bidhaa zangu? Kwa sababu mimi niko mfanyabiashara na nimeshajitoa, nipo committed kwenye Forever, so how come sina stock? Hapana, maana commitment yangu haiko nini? Haiko vizuri. Ukiwa committed utakuwa uko tayari kufundishika, sio ku attend to training, kufundishika. Commitment ndio ambayo itakupelekea kwenye kutake nini? Kutake actions. Actions zetu kuu kwenye hii biashara, uza products, ingiza watu kwenye biashara, alafu wao unaoingiza wa coach na kuwa mentor, wa coach na kuwa mentor. You know, usipo take hizi actions huwezi ukajenga the right mindset. Kumbuka hivi vitu vyote vinafanyika hapa ili mwisho wa siku uweze kuwa na mtazamo sahihi juu ya hii biashara, kwamba nisipofanya hivi vitu sitaweza kudevelop mtazamo sahihi. Nikitake hizi actions, matokeo yatakuja. Matokeo ni karibu kila kitu ambacho unakitamani, kipato unachokitamani, freedom, utapata uhuru wa muda, recognition, utaona baadaye watu wanakuwa recognized. Zote hizo ni matokeo ya action. Sasa ukiwa recognized inakufanyia nini kwenye mindset yako? Ukiwa recognized inakupa imani inaongezeka. Ukiwa recognized inaongeza commitment. Ukiwa recognized probably utaongeza na action zaidi. Why? Kwa sababu mindset yako inazidi kuwa strong. Sasa ukitaka kuboresha mindset yako, angalia kwenye hili duara hili and then jiulize wapi ambako inabidi nipafanyie kazi zaidi ili nihakikishe mindset yangu iko vizuri. Na always anzia pale ambako ndo chanzo cha kila kitu. Unajua, kama sina malengo thabiti juu ya hii biashara, ni vigumu sana kutoa muda wangu kujifunza, ni vigumu sana kukaa usiku nasoma, ni vigumu kujitoa. Unajua biashara ya Forever ni tofauti na biashara ya labda kulima. Kama unataka kufanya kilimo, kazi yako ni kutafuta mtaji labda. Ukishatafuta mtaji, umeweka pale mashamba yako na nini na nini, umemaliza. Lakini Forever inahitaji kila wakati uendelee kusoma, kila wakati uendelee kujiendeleza. Ndio maana hii inaitwa ni career. Ni kama leo ukiajiriwa, wewe ni mwanasheria, ukasema mimi nimesha graduate, nimepata degree, sisomi tena sheria. Kuanzia leo mimi ni kwenda mahakamani, mahakamani, mahakamani. Baada ya muda lazima utapotea. Na sisi Forever pia hii sio tu business, hii ni career. Kwa kama ni career, ni taaluma yani. Ni taaluma ambayo inabidi uendelee kujifunza, uendelee nini? Kubobea zaidi. Sasa ukidevelop the right mindset, maana yake utaweza kufanya activities kwa muda mrefu, maana yake utapambana zaidi. Ukakutana na mtu akakwambia hiyo Forever hiyo bwana, bidhaa zenu hazifanyi kazi, kwa sababu una belief in the products, unaamini bidhaa, hautazinguliwa na yule mtu mpaka uache, utaendelea. Ndio sababu ya kwa nini kuna mtu anakuwa focused, mwingine hawi nini focused. Inakuja hapa kwenye nini? Kwenye belief. Na kama niko committed kwenye hii biashara, nitaongea na watu, nitapiga kazi, hata kama sijapata matokeo bado nitaendelea kufanya nini? Nitaendelea kufanya kwa sababu niko committed. Nikikosa hiyo commitment, basi tena nitafanya, nisipopata matokeo naacha.
Na kuna ambao wanafanya wanapata matokeo alafu wanaacha. Unajua tunaacha aidha kwa sababu hatujapata matokeo au tunaacha kwa sababu tumepata nini? Matokeo. Inatufanya tunakuja tuna relax, tunatulia, tunapumzika. So sisi kama champions, mojawapo ya kitu muhimu kukumbuka ni kila siku una kazi ya kudevelop mind yako. Kazi ya kudevelop mindset haina mwisho. Ili niweze kuhakikisha mindset yangu yani iko vizuri, lazima nihakikishe muda wote ninafanyia kazi kudevelop hii mindset. Ukiacha wiki hauja develop mindset, maana yake mindset yako inaanza kumomonyoka, kumomonyoka. Baada ya muda tunashangaa, huyu mtu alikuwa anamzuka, mbona sasa hivi hana? Huyu mtu alikuwa akosi training, mbona sasa hivi anakosa? Yaani hadi online kuingia mtu haingii. Kwa nini mtu anasema amechoka hawezi kuingia online? Yaani maana yake hana hata ile hamu tena ya kujifunza. Kuna tatizo kwenye mindset yake huyu mtu. Kwa nini huyu mtu amepiga simu 10 watu hawajapokea akaacha kabisa kupiga simu? Alafu mwingine amepiga simu 40 watu hawajapokea, kesho yake kapiga 100. Wana tofauti gani hawa watu wawili? Mindset zao namna zilivyo. Sasa mindset kila siku ya Mungu kuna kitu unakutana nacho ambacho kinabomoa. Hii ni kitu muhimu sana, nataka ukipate champion. Hakunaga wakati nafika utasema sasa mindset yangu iko vizuri, nimesha develop, sasa nimemaliza. Hapana. Ili mindset yako iweze kuendelea kuwa vizuri, inabidi kila wakati uendelee kuijenga. Na tukiongelea kujenga mindset, nataka tufahamu kujenga mindset sio hapa tu understanding. Watu wengi sana wakiwaza ya kwamba wakiambiwa bwana fanyia kazi mindset yako, anaenda tu kujifunza, kujifunza, kusoma, ku attend training, kuangalia video za motivation, anafanya tu hichi kitu peke yake. Hii ni sehemu moja tu ambayo inakusaidia kwenye kudevelop mindset, lakini hii peke yake haitoshi. Ili mindset yako iwe vizuri, kiukweli lazima upate matokeo. Yaani twende mbele turudi nyuma. Upo kwenye biashara upati matokeo, upati matokeo, upati matokeo, upati matokeo, upati matokeo, mindset yako inazidi kupata changamoto. Wengine wanachukua miaka 5, wengine 6, wengine 10, wengine 12, wengine miaka 15, wengine miaka 20, bado hajapata matokeo. Atafanya nini? Atanawa mikono. Maana yake mindset itasurrender, itafanya nini? Itashindwa. So you must get results. Na kama sipati results, lazima nijiquestion, lazima nifuatilie. Yaani mimi unajua mimi ni mfanyabiashara. Sasa mimi kama mfanyabiashara, kama sipati matokeo, lazima nitathmini, lazima niumize kichwa, wapi niboreshe. Na unapozidi kupata matokeo ndio inazidi kuongezea imani, unajikuta unajifunza zaidi, utapambana zaidi. Sio kama mnanipata namna gani hivyo vitu vipo connected. So tunaposema fanyia kazi mindset yako, hata siku moja usidhanie mindset inatengenezwa kwenye training peke yake. Hapana. Mindset ina include training, lakini pia ina include na hivi vitu vingine vyote. Kwa vyote hivyo vinaenda nini? Vinakwenda sambamba. Sasa turudi kwenye hichi kiini, your why. Namna gani uweke malengo ambayo yataweza kukufanya uweze kupita kwenye hili duara? Namna gani uweke malengo ambayo yatakupa msukumo? Nini ufanye ili uweke malengo ambayo yatakuvuta? Mimi naita ni magnetic goal. How to set a magnetic goal. And watu wengi ambao mimi naongea nao wanadhani wana tatizo kwenye skills. Mimi naangalia hawana tatizo kwenye skills. Kuna ambao wananiambia Enos, mimi tatizo langu bwana, nashindwa kufanya vitu kwa uendelevu. No, hauna tatizo kwenye vitu vya kwa uendelevu. Mwingine Enos, mimi tatizo langu naogopa sana kuongea na watu ambao siwafahamiani nao. Kuchat naweza ila kuongea siwezi. No, that's not your problem. Tatizo haliko hapo, inabidi uingie deeper zaidi. Mwingine anasema bwana, mimi tatizo langu kwenye hii biashara bwana, yani nikiwaza marafiki zangu, nikiwaza nikiongea nao kwenye hii biashara naona kama watanikatisha tamaa, bora nikaongee na watu nisiowafahamu. No, that's not the problem. Problem ipo kwenye nini ambacho kinakusukuma kufanya hiyo activity. Yani kama sijaweka msukumo wangu hautoki sehemu sahihi, sitapata nguvu ya kufanya hicho. Yani nataka uimagine wewe leo hii mzazi, mtoto wako kapata tatizo, amewekwa ndani, yuko selo, mtoto wako unampenda kweli kweli, na una mtu mmoja ambaye umpendi lakini ndo anaweza akakusaidia na yeye labda akupendi. Hivi utasema mimi simtafuti yule mwanangu, hapana, mwanangu alale tu ndani, yule yule mimi utaenda kuongea naye kwa sababu msukumo ni nini? Msukumo ni mkubwa sana. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa na drive natoka Morogoro na kuja Dar usiku, jamaa akaja akanigonga nyuma pap, karibia na Chalinze, tupo kwenye highway, kanigonga nigonga, nikasimama, akataka kukimbia, nikawa nimemblock, tukasimama, nikamfuata, amelewa. Yaani amelewa, yuko chakari usiku kalewa. Kaambia jamaa, unaendeshaje gari umelewa kwenye main road namna hii, highway kama hii? Nikasema hapa huyu mtu huyu sijui nafanya naye nini.
Nilikuwa niko peke yangu na yeye yuko peke yake. Ikabidi nipige simu polisi. Kapiga simu polisi, wakaja polisi pale. Kaja polisi, kaambia bwana huyu jamaa huyu amenigonga alafu anataka kukimbia. Kwa hiyo nimemkamata hapa, nimemzuia, nimemshika na nilikuwa kweli nimemshika, nimemkwida asiondoke. Polisi wakasema sawa, hey, wewe umetoka wapi? Wakamuuliza huyo jamaa. Polisi akasema sasa twende kituoni. Tukaenda kituoni. Tukaongozana mpaka kituoni. Polisi akamwambia ndugu zako wanatoka wako wapi? Akasema mimi hapa naishi na mama yangu tu, ni kijana mdogo. Tukampigia simu mama yake, mama, mwanao hapa amegonga, anatakiwa alipe pesa. Mimi nilikuwa nataka tu alipe pesa niondoke. Mwanao anatakiwa alipe pesa. Mama yule akasema amegonga, alikuwa amelewa yeye. Askari, naomba mfanye kazi yenu, kama mnamlaza ndani mlazeni ndani, mimi nimeshamchoka. Sijui kama tunaona hiyo tofauti. Kwa nini huyu mama amesema amemchoka? Hana tena msukumo wa kusema mtoe yule mwanae. Ingekuwa sio hajamchoka, angefanya nini? Angemsukuma. So the biggest difference ambayo inakufanya ufanye kitu fulani au usifanye kitu fulani ipo kwenye kipi ambacho kinakusukuma. What goal do you have today? Na ndio maana leo nataka tufundishane hapa namna ya kuweka malengo ambayo yatakutoa kwenye changamoto, namna ya kuweka malengo ambayo yatakufanya usipoteze focus kwenye hii biashara. Na nikisema usipoteze focus, simaanishi tu uendelee kuja kwenye training au usiache Forever. Namaanisha kweli siku ya Mungu unapiga kazi kwenye hii business. Cha kwanza kabisa, kila lengo ambalo una reset lazima ujue why mimi nimeweka hilo lengo. Ukisema nataka milioni 1, always uliza why. Jiulize kwa nini. Ukisema nataka 4cc, jiulize kwa nini. Every goal you must ask why. Now, kibiashara, ukishaweka lengo ambalo unajua kwa nini ni muhimu, ili uweze kufanya activities, kazi ambayo itafanya hilo lengo litimie, lazima uweze kuconnect kati ya hilo lengo alafu uweze kuliconnect na activities. Kwamba sasa ili lengo ambalo nimeliweka labda 1 million, hivi linahitaji activities za aina gani ili liweze kutimia? Nisipofanya hii connection, yani nikiweka tu lengo zuri alafu sijaweka activities ambazo zina connect na hilo lengo, ni vigumu sana mimi kuwa focused kwenye hizi activities. Nikikutana na watu wawili wakanikatisha tamaa, naacha hizi activities. Sio kwa sababu hili lengo sio muhimu, hili lengo ni muhimu, ila sijaliconnect, sijaliunganisha na hizi activities. Na kwa sababu sijaliunganisha na hizi activities, then hapo hapo automatically hizi activities zinakuwa sio muhimu. Kwa nini sasa hivi tunanawa mikono sana? Kwa sababu tumeshaunganisha kati ya kunawa mikono na kufanya nini na corona. Kusingekuwa na hiyo connection, kunawa mikono sio ni kitu kirahisi sana, lakini mbona tulikuwa hatufanyi? Why? Kwa sababu hakuna msukumo pale. So unapoweka lengo lazima lifuatiwe na nini? Na activities. Sasa mimi nitatoa mfano na nitataka tufanye mfano hai. Kuna mtu mmoja niliuliza kwenye group kama kuna mtu ambaye angependa kuvolunteer, wakavolunteer watu kadhaa. Kwa hiyo nimemchagua mtu ambaye simfahamu vizuri, na actually simfahamu kabisa, nimeona tu jina, pengine namfahamu kwa sura lakini namba yake sina. Nimeona tu jina na nitataka nimuulize malengo ambayo anayo leo, personal goals zake na family goals, sio business goals. And then lengo langu ni niweze kuonyesha namna gani una connect, namna gani unaunganisha personal goals, family goals, namna gani unaziunganisha na business yako ya Forever. Kwa sababu usipo connect hivi vitu viwili, naomba nikuhakikishie hautapata focus ya Forever. Hautaweza kukomaa na hii biashara. Na nikisema focus, nataka tukumbuke focus sio kwamba tu sijaacha. Yaani focus namaanisha yule mtu ambaye yupo active anapambana na business yake day in day out. So kuna dada mmoja hapa anaitwa Oliver na amejitolea, yuko ready kushare. I hope yupo online hapa. So let me check Oliver, Oliver, Oliver. All right, nimekuona Oliver. Oliver, are you around? Karibu sana Oliver.
Asante. Hello Forever.
Hello, hello champion. Habari ya wapi hiyo?
Oh, habari ya Dar es Salaam, niko Ubungo.
Uko Ubungo eh?
Ndio, asante Rida, asante.
Oh, karibu sana, karibu sana. Na mimi nikupongeze pia kwa kuwa tayari kushiriki kwenye hii training katika namna ambayo najua itakusaidia wewe, lakini pia itawasaidia na watu wengine kwenye kuona namna gani una connect malengo yako na Forever, ili mtu uweze kujua nini ambacho natakiwa nifanye ili nihakikishe kwamba nasonga vizuri kwenye hii biashara, kwa sababu usipo connect Malengo yako binafsi na Forever inakuwa ni vigumu sana kuweza kuifanya business vizuri na kwa uendelevu. Ni muhimu sana kuweza kuconnect. So mimi ningependa tuongelee malengo yako Oliver katika categories mbili. Kwanza tuwaze malengo ya mwaka 2020, lakini pia yes, kwa niaba ya wewe na watu wengine ambao wanatamani kufanya hii biashara kwa muda mrefu, ningependa pia ufikirie malengo yako let's say ya kama miaka 3 mbele hivi, 3 years mbele.
Ndio. Ndio.
Na sina uhakika kama umeshafanya hii kazi ya kuandaa malengo yako vizuri, lakini hata kama hujaandaa vizuri, kwa pamoja hapa tutainyambua kwa pamoja. Sasa ili uweze kuset malengo vizuri, cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuangalia leo hii mtu, wewe leo hii uko wapi?
Ndio.
Kwa maana kwamba kwenye maisha leo uko wapi, unafanya vitu gani? Yani awaze kwanza maisha yako ya sasa hivi. Alafu unavyoanza maisha yako ya sasa hivi, nataka uwaze vitu gani ambavyo kwanza unatamani vibadilike haraka sana.
Ndio.
Sio vitu ambavyo unatamani uje kuvipata baadaye, no, vitu ambavyo unahitaji vibadilike haraka sana. Yaani kama mtu kama leo hii ana shida ya chakula, anachohitaji ni ashibe kwanza. Hawazi kama baada ya kushiba atapata ice cream au la, au sio? Anawaza kile ambacho ni muhimu kuliko vyote.
Ndio.
So mi ningependa Oliver unisaidie kuniambia malengo yako ya mwaka huu katika maisha yako wewe binafsi, na pengine unaweza ukachanganya na ya family, vitu ambavyo unatamani uvipate au vibadilike au vitokee.
Ndio.
Yaani hapo usiongelee cheo cha Forever, usiongelee CC, nataka ujiwaze wewe kama wewe. Yaani assume leo hii hatuna Forever, duniani hakuna Forever, lakini wewe si bado una maisha yako, au sio? Bado kuna vitu ambavyo unavitaka.
Ndio.
Sasa hebu niambie, what are those things?
Ndio.
Ni vipi hivyo ambavyo yani nataka uingie ndani mwako, And then ujiquestion, kipi kile ambacho nikikipata kitanifanya niseme 2020 umekuwa mwaka mzuri? Kipi ambacho ni muhimu?
Okay.
Hebu niambie, what are your goals for 2020?
Okay. Asante, asante champion. Asante Rida.
Yes. Nashukuru.
Kwanza kabisa nimeona kama hii ni golden chance kupata fursa hii kwa leader mkubwa kama wewe. Kwa hiyo nikianza kwanza katika mwaka huu 2020, cha kwanza kabisa lengo langu la kwanza muonekano. Najua muonekano ndo chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo napenda kubadilisha kwanza muonekano wangu. Nikisema muonekano nadhani watu wanaelewa, yani mavazi, ile kila kitu yani. Cha pili, kubadilisha makazi. Mimi kama mimi kwa sasa hivi nipo katika familia ya chini kwa sababu nimelelewa na nimesomeshwa na mama peke yake, yani tangu chekechea mpaka namaliza chuo kikuu, nashukuru Mungu. Kwa hiyo natamani kwanza kubadilisha makazi na kwa hapa sasa hivi nilipo, yani kwamba kutoka kwenye kupanga chumba kimoja at least hata kwenda kwenye chumba na sebule, vyumba viwili hivyo. Lakini kitu cha tatu, kwenye personal, walau kubadilisha simu, mawasiliano kutoka kwenye hii hoteli niliyopo, at least hata kuingia kwenye iPhone au hata simu ya juu zaidi kuliko hii nilionayo. Pengine sasa hivi ninayotumia ni ya 300,000 na at least nikanunua simu ya 500,000 itakuwa ni hatua ambayo nimetoa. Kwa hiyo lengo mojawapo ni hilo, kubadilisha huo muonekano, makazi, sehemu ninayo kaa, lakini pia kwenye mawasiliano yangu. Lakini nikienda kwenye family goals zangu, ambapo kama nilivyokuambia mimi nimelelewa na mama, nimesomeshwa na mama, nina mdogo, ambapo yani kutoa kwanza support kwa mama yangu, yani aone at least huyu mtu nilifanya kazi mpaka kufikia hapo. Najua siwezi kufanya kitu kikubwa, lakini walau ile kusapoti bills za pale nyumbani, umeme, maji, yani sukari imepungua nini, walau hata kila mwezi unatoa 100,000, 200,000. Yani ni lengo mojawapo ambalo huwa natamani siku zote nije nifanye ili familia yangu at least ione kwamba huyu mtu kweli tumefanya kitu na tunakiona kile tulichofanya. Lakini nikienda na hapo kumtua kidogo ule mzigo wa mamangu kwa mdogo wangu, at least aseme aha, sasa hivi badala ya mimi kuendelea kuhangaika na huyu mtu, basi sasa hivi na mimi nikatoa hata support katika issue ya academic, walau kusaidia kusomesha, sio kwamba tu Yani nimsomeshe ada, nilipe kila kitu, walau yani hata nachangia kidogo matumizi nini, vitu kama hivyo, lakini hivyo ndo vikubwa ambavyo natamani nivifanye.
Okay.
Ndio.
Nashukuru sana, asante sana. Na Oliver, mimi nina maswali bado kwenye haya malengo yako. Unajua mojawapo ya kitu muhimu sana ni malengo, ni vizuri ukawa nayo mengi na hata unajua unayo mengi zaidi ya hayo.
Ndio.
Alafu baada ya hapo ni kuweza kutathmini na kuona lengo lipi ambalo ni muhimu kuliko yote, lengo lipi ambalo nikiwa naliwaza hilo lengo litanipa nguvu ya kupambana zaidi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yaani lengo ambalo litakufanya ukiambiwa isee kuna meeting inabidi tukafanye Morogoro saa 12 asubuhi, itakupa nguvu ya kuamka saa 9 usiku kwenda Ubungo ukapande gari uende ukafanye nini, ukafanye hiyo meeting.
Ndio.
Umeona eh? Na lengo lipi ni muhimu, wewe ndo ambao utajua. Mimi naweza nikaangalia nikadhani lengo fulani ndo muhimu, kumbe ambalo kwako wewe ni muhimu ni tofauti kabisa. So cha kwanza ambacho mimi nataka utathmini ni kwa nini umeyaweka haya malengo. Najua kabisa wakati umeongea umeshanyambua kwa nini unataka kumsomesha mama, eti kwa nini unataka kumsomesha mdogo wako, kwa nini unataka kumsaidia mama.
Ndio. Ndio.
Umeongelea kwamba amepambana, kwa unataka uhakikishe sasa hivi unampa nafasi ya kupumzika. Sasa mimi nataka niliulize hili lengo la simu, kwa nini unataka kubadilisha simu?
Ndio. Ndio.
Why simu ni muhimu kubadilika?
Ni natamani kubadilisha simu. Simu yangu mimi ni muhimu kubadilisha kwa sababu naamini nikiwa na simu nitaweza kufanya yani vitu vikubwa zaidi kupitia simu yangu, ikiwa ni pamoja na biashara, yani lakini pia nje tu na biashara. Hii simu yangu inaweza ikawa ni shuhuda ninavyofanya kitu, ninavyo kwamba namwambia mtu, lakini pia ni kielelezo. Unajua kumwambia mtu kwamba unajua mimi nilikuwa nakaa chumba kimoja, sasa hivi nakaa vyumba viwili, hajaja kwangu, lakini naongea naye, namuonyesha simu yangu kidogo, anaweza yani anakuwa anahamasika.
Okay. Na umeongelea kwamba simu inaweza ikakusaidia zaidi kwenye kufanya biashara.
Ndio.
Simu yako sasa hivi haina uwezo wa kukusaidia kufanya biashara.
Ina uwezo wa kunisaidia kufanya biashara, lakini mtu akiangalia anakwambia sasa hiyo hata mimi sina miliki tu.
So kwa maana ya kwamba kwa nini unatamani kununua simu hii, sababu ya biashara sio muhimu sana, kwa sababu simu ambayo unayo sasa hivi tayari ina uwezo wa kukusaidia kufanya biashara, lakini ambacho kinakusukuma zaidi ni uweze kumuonyesha mtu ya kwamba mimi kwa kupitia hii biashara nimenunua simu, si ndio?
Okay. Ndio.
Okay. Na why nauliza haya maswali na champions wengine pia nataka muwe mnasikiliza why nauliza haya maswali. Haya ni maswali ambayo mtu anatakiwa ujiulize mwenyewe kwamba hivi kwa nini hii simu nitake kuibadilisha? Kwa nini nilikuwa nayo haifanyi kazi? Umeona? Haya ni maswali mtu unajiuliza mwenyewe. Na unajiuliza sio kwa nia ya kutaka kuliondoa hilo lengo au la, unalijiuliza ili upate sababu za kutosha kwa nini unataka nini? Unataka kufanyia kazi hilo lengo. Kwa hiyo hapa nimeona simu, sababu ya msingi iliyobakia ni kuweza kuonyesha shuhuda ya kwamba jamani, simu mimi nimeinunua kwa kupitia nini? Kwa kupitia hii biashara. Sasa kitu ambacho hapo inabidi ufikirie, na ningependa pia Oliver utathmini kwamba je, hivi nikiwa na shuhuda ya simu itanipa nguvu ya kupambana zaidi, itanipa nguvu ya kuongea na watu wengi. Na cha pili, nikiwa ninawaza kubadilisha simu, nikakutana na mtu amenikatisha tamaa, nitaweza kupata nguvu ya kuendelea kupambana nikiwaza ya kwamba nataka siku moja niweze kubadilisha simu, kuli challenge lile nini, lile lengo. Tuje hapa kwenye hili lengo la makazi. Umesema unataka kumove kutoka kwenye, sasa hivi upo kwenye chumba kimoja, unataka kuhamia kwenye walau chumba na sebule au labda vyumba viwili vitatu, si ndio?
Ndio.
Okay. Mojawapo ya kitu ambacho ni muhimu kukitathmini kwenye lengo kama hili, kwa sababu hii ni lengo ambalo pengine wewe kama wewe ndio ambaye unajua namna gani linakugusa. Kuna watu wa karibu ambao wataona umebadilika, umetoka hapo umeenda hapa, lakini kikubwa zaidi ni wewe.
Ndio.
Je, hili lengo litakupa msukumo mkubwa kwamba kwako, je, ni big deal kukaa kwenye vyumba viwili versus kukaa kwenye chumba kimoja? Wewe kutathmini kwamba hivi kitu kwangu mimi ni muhimu kiasi gani, kwa sababu kama sio muhimu sana, maana yake haitakupa nini, nguvu ya kuweza kupambana zaidi.
Ita msukumo. Ndio.
Umeshanipata? Yes. Umeona? Sasa again, ukiweka lengo kama hili la kutaka kuhama, let's say, kutoka kwenye nyumba ndogo kwenda kwenye nyumba nyingine, ni lengo ambalo Moja kwa moja linaenda pia kugusa biashara yako, na hapo hapo pia linaweza likafanya kazi ya kuwa shuhuda. Hautalionyesha hivi, lakini pia linaweza likafanya kazi ya kuwa shuhuda. Unajua shuhuda sio lazima umuonyeshe mtu kitu hivi akione. Imagine leo hii umemprospect mtu yuko Mtwara, utamuonyeshaje yule mtu ile simu?
Ndio.
Huwezi, si ndio? Lakini kwa kupitia kuhama unaweza ukawa pia umepiga picha, maana mimi nilikuwa nakaa chumba hiki, sasa hivi nakaa hivi, bado ukaweza nini?
Ndio.
Ukaweza kumuonyesha. Kwa maana kwamba haya malengo mawili haya, simu pamoja na kuhama, yote yanaweza akafanya kazi ya shuhuda, lakini pengine hili la kuhama hili linaongeza na kitu kingine extra, kwamba kwa wewe kwa kupitia kuhama wewe mwenyewe labda utakuwa comfortable zaidi, ukaribisha watu, ufurahi, pengine utapata ujasiri wa kuwakaribisha wale wote ambao walikukatisha tamaa biashara, ukamwambia jamani, karibuni kwangu, nimehama, nataka mpafahamu kwangu, ni watu waje wakae sebuleni pale waone mabadiliko.
Ndio. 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 Ndio.
Sijui kama unanipata.
Ndio. Ndio.
So mimi hivyo probably inaweza kuonyesha pengine kuhama ni muhimu kuliko kununua simu, kwamba pengine nikianza kutengeneza pesa, hebu ngoja nihame kwanza, alafu ndo nije kwenye nini, kwenye simu.
Ndio. Ndio. Simu.
Na ukija kwenye hili la muonekano, unatamani kuwa na muonekano mzuri zaidi.
Mm.
Muonekano mzuri unagusa mambo mengi, kuna kurekebisha afya, inawezekana ni kupungua au inawezekana ni mavazi kupendeza, vyote hivyo vinachangia kwenye nini, kwenye muonekano.
Mm. Mm.
Sasa hapa jiulize, why unatamani kuwa na muonekano mzuri zaidi? Kwa sababu unapojiuliza kwa nini nataka niwe na muonekano mzuri zaidi, ndio inaenda kukupelekea kuona hili lengo hili ni muhimu kiasi gani. So hii process ambayo tumeifanya hapa hii, najua hapa tuko kwenye training fupi, hatutaingia ndani sana, lakini I hope inakupa idea ya namna gani ukiandika malengo unaweza ukayanyambua nyambua ili ubakie na yale ambayo ni muhimu kupita kiasi, lakini pia hii process itakusaidia kuona kipi cha kuanza nacho.
Mm. Ndio. Ndio.
So let me ask you labda swali, Oliver.
Ndio.
Hii ni serious question.
Ndio.
Ukianza kutengeneza kipato chako kwenye Forever, kitu gani ambacho unadhani kwako wewe ni muhimu zaidi?
Ndio.
Kuanza kumsaidia mama nyumbani au kuhama? Yaani nataka uimagine umeanza kutengeneza pesa, umehama ila mama bado ana changamoto, au umeanza kutengeneza pesa, umempunguzia mama changamoto ila wewe bado hujahama.
Ndio.
Kipi ambacho unadhani kwako wewe ni muhimu zaidi? Kumpunguzia mama changamoto au wewe kuhama?
Mm-mm. Kwa kutokana na familia niliyotoka, kuhama kwanza mimi.
Kuhama kwako wewe, si ndio?
E,
Kwa nini kuhama na sio kumpunguzia mama changamoto?
na sema hivi kwa sababu pia yani nikihama mimi, moja ya changamoto pia ambayo naipata ni pia hata nikiwa nahitaji kukaa na mama hawezi kuja akakaa na mimi kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo kupitia kuhama naweza nikaa nimesolve changamoto mojawapo, nikaa nipo naye nimemweka karibu zaidi.
Okay. Hiyo super sana. So I'm sure mpaka hapo tukisema tupambanishe kati ya kuhama na simu, kwa mimi ninavyoona kuhama inabidi kianze kabla ya simu.
Hiyo ya kwanza, yes.
Kuhama ya kwanza, fantastic kabisa. Na kumsupport mdogo wako na kuhama, kipi ambacho kinaweza ikawa ni muhimu zaidi kwako?
Kinaanza kwanza kuhama afu kinakuja kumsapoti, kwa sababu kwenye kumsapoti ninaangalia nianzie kumsapoti kwenye level ipi. Kwa level ambayo yupo kwa sasa, yani hahitaji sana sapoti, ila level anayoelekea ndio inayohitaji zaidi sapoti.
Okay.
Mm.
Nimekupata. Sawa. So mimi nataka tuishie hapa kwa haya malengo ya 2020, na I hope umepata picha ya namna gani ukiweka malengo inabidi uyachambue chambue, au sio?
Okay. Ndio.
Kwa sababu usipoyachambua chambua unaweza ukawa una malengo 10.
Yeah.
Unajua ni muhimu sana kila wakati huo una lengo moja moja tu ambalo unasema hili, yani bora nikatike kiwiliwili, lakini hili lazima litokee. Lazima kuwe kuna lengo moja ambalo ndo unavuta nguvu kwa sababu ya hilo lengo.
Ndio.
Unaweza ukawa una malengo 20, lakini kuna moja lile umeliwekea, umelipigia mstari kwamba yani mimi mama yangu lazima aje akae, lazima nipate vyumba viwili, mama awe na chumba chake, mimi na cha kwangu, na tuna sebule pale. Sio kama umenipata.
Ndio. Ndio.
Ukishatengeneza lengo kama hilo, yani kama hapa nachukulia kwamba hilo ndo lengo muhimu, ndo number 1. Ukishaitengeneza lengo kama hilo, sasa unaliwekea mazingira ambayo yatakufanya hilo lengo liendelee kukusukuma zaidi.
Ndio.
Cha kwanza, ukishaliweka lengo kama hilo, lazima ulitafutie picha, kwa sababu ubongo wa binadamu unahitaji maandishi, lakini pia unahitaji picha. Kwa anza kubandika picha.
Picha.
za labda chumba chako kitakuwaje, chumba cha mama kitakuwaje, sebule yako itakuwaje.
Ndio. Ndio.
Anza kutengeneza hiyo picha kichwani. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vinakusaidia kwenye kupa nini?
Ndio.
Msukumo. Alafu cha pili, lazima ulitathmini kifedha kwamba hili lengo linahitaji fedha kiasi gani.
Ndio.
Sasa tuchukulie mfano ya kwamba chumba ambacho nyumba ambayo unataka kuhamia ya vyumba viwili labda inahitaji shilingi, labda kodi ni 250,000 kwa mwezi. Sijui kama nimepatia kidogo.
Ndio.
Iko labda nimeipatia kidogo, si ndio? So kama unatafuta 250,000 kwa mwezi kodi ya nyumba ya vyumba viwili mfano.
Yes. Ndio.
Ukishaipata hii figa hii, cha tatu kinachofuata ni kujiuliza lini mimi nalitaka hili lengo. Lini nataka nihame? Kwa sababu nisipoweka lengo la lini nataka nihame, itakuwa vigumu kuweza kujua natakiwa nipambane vipi.
Ndio.
Nisipoweka lengo la lini natakiwa nihame, itakuwa vigumu sana kujua mwezi huu natakiwa kupata shilingi ngapi au shilingi ngapi niweke akiba ya kwenda kwenye nini, kwenye lengo langu. Na ukishajua lini unataka uhame, utajua pengine ili labda ili uhamie kwenye hiyo nyumba unahitaji kodi ya miezi 6 mfano. Kwa kama unahitaji kodi ya miezi 6, maana yake ni 250,000 mara ngapi? Mara 6, ambapo ni 1,500,000.
Mara sita.
Kwa maana kwamba kichwani mwako mojawapo ya kitu kikubwa ni unataka uraise shilingi 1,500,000 na shilingi ngapi?
Ndio.
500,000.
Na 500,000.
So umeanza kwenye malengo ya vitu ambavyo unavitamani, alafu umerudi ukajiuliza kipi ambacho ni muhimu kuliko vyote, ukachagua walau lengo moja ambalo ni muhimu sana, ukalitengenezea mazingira kwa kuweka picha na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu cha pili ukalinyambua kifedha ili ujue hilo lengo linahitaji nini kifedha.
Ndio.
Alafu cha tatu ukaliwekea lengo la lini unataka kulitimiza hilo hela. Hii lini inakusaidia ujue hii pesa inabidi uipate mpaka kufikia lini. Sometimes FBOs waga tunakuwa na lengo labda nataka niwe na uchumi mzuri zaidi, nataka niongeze kipato. Ukishasema nataka niongeze kipato, cha pili inabidi ujiulize kwa nini nataka niongeze kipato. Labda nataka niongeze kipato ili nifanye 1 2 3 4.
Ndio.
Sasa hizo 1 2 3 4 unavitengenezea picha. Alafu cha tatu utajiuliza ili vitu 1 2 3 4 vitokee, hivi kifedha nahitaji shilingi ngapi? Alafu utakuja kujiuliza lini mimi nataka nipate hicho kitu. So hapa clearly umepata labda ni 1.5 million. So labda nikuulize Oliver, wewe unatamani lini uhame?
Natamani nihame kabla ya huu mwaka huu mwezi wa 12, yani kabla ya kuingia 2021.
Kabla ya 2021, ndio? Sawa.
Ndio.
So it means lengo lako kuu, sawa, lengo lako kuu ni kabla ya 2021 uweze kuhama.
Kabla ya 2021, ndio. Ndio.
Na ili uweze kuhama unahitaji 1,500,000.
Ndio.
Sawa. So sasa hivi tuko mwezi April. Kwa maana ya kwamba ukijiwekea mpaka Disemba, au sio?
Ndio.
Tuseme mpaka Novemba, ili Disemba ndo uhame.
Ya nihame.
Kwa hiyo tuna April mpaka Novemba ambao ni miezi 8, si ndio? April, May, June, July, August, September, October, November, miezi 8.
Ndio.
Sasa kama miezi 8 nataka nitengeneze 1.5 milioni, cha kwanza ambacho inabidi utathmini ni hivi kwa mwezi wastani inabidi uweke akiba ya kiasi gani? 1.5 milioni kugawanya kwa 8 itakupa wastani wa kama 187,500. Sawa? Kwa maana ya kwamba ukiweza kuweka akiba ya let's say takriban shilingi 190,000 kwa mwezi, ili lengo lako linaenda kufanya nini?
Ndio.
Linaenda kutimia.
Timia.
Sawa, eh? Sasa swali linakuja, nao uko Forever. Je, unataka Forever ikuingizie 190,000 kwa mwezi au zaidi?
Ndio. Wala iniingizia walau zaidi, ili kwa sababu siwezi tu kuhama, nitahama na nitahitaji vitu vingine. Si nimeongeza chumba na sebule, kwa hiyo lazima sebuleni kutahitaji vitu vingine na chumba kingine kitahitaji vitu vingine. Kwa hiyo walau Forever iniingizie zaidi ya 190,000.
Safi safi. So clearly hapa cha kwanza tumeona hii 190,000 hii ni yani, ikiwa ndo lengo letu kibiashara ni lengo dogo, kwa sababu kama ninafanya biashara afu nataka biashara yangu iniingizie 190,000 tu, yani chukulia mfano ya kwamba ingekuwa lengo lako sio kuhama, labda ni kununua kiwanja na kiwanja kinahitaji 190,000 kwa mwezi, ningesema hapa tunafanyia kazi lengo dogo, na kwa sababu tunafanyia kazi lengo dogo ni rahisi sana kutopambana na hii biashara inavyotakiwa, kwa sababu tunafanyia kazi lengo nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lengo dogo. So hii 190,000 ni ndogo, lazima tuweke lengo nini la pesa ambayo ni kubwa zaidi.
Ndio. Kubwa.
Sasa maana yake lazima uongeze vitu vingine vya ziada ili vifanye ili lengo liweze kutimia.
Ndio.
Na kwa sababu ili lengo kwako ni muhimu na unataka litokee haraka, usilipeleke mpaka Desemba, lishushe zaidi ili ulimalize hilo, alafu uweze kufanyia kazi na nini na mengine pia.
Ndio. Ndio. Lengo jingine.
Ehe. Kwa hiyo unaweza ukasema okay, nikisema mpaka Disemba milioni 1.5, hapana. Labda mimi nataka nijiwekee changamoto, nataka nihakikishe labda ndani ya miezi let's say 4 nimeshaingia mimi kwenye nyumba yangu. Kwa ndani ya miezi 4, ndani ya miezi 4 milioni 1.5 gawanya kwa 4 unapata 375,000.
Ndio.
Inaanza kupa idea ya kwamba kumbe hivi ndani hata ya miezi 4 inawezekana. Sababu 375,000 kwa mwezi katika Forever inaweza ikapatikana hii hela, si ndio?
Ndio.
Sasa for the sake of the training naishia hapa. Na assume ya kwamba tumeconclude ya kwamba unataka uweze kuingia kwenye nyumba yako ndani ya miezi 4. Huo umeshaweza kulipia ile kodi, sawa?
4.
Kwa maana kwamba in Forever unahitaji utengeneze zaidi ya 375,000 ili uweze kuweka akiba ya laki tatu na ngapi?
Ndio.
Na elfu sabini.
Na 75.
Sasa tukichukulia figa hii ya 375,000, kinachofuata baada hapo ni kujiuliza natakiwa nifanye nini in Forever ili niweze kuingiza laki tatu na ngapi?
Ndio.
Na sabini na tano.
75.
Yes, na vipato vyetu vinakuja katika namna mbili: faida ninapouza bidhaa, alafu kipato cha pili nini? Ni bonus ninapomuingiza mtu mwingine kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Yes. Sasa hii 375,000 hii ambayo unataka uitengeneze hii unaigawa kwamba hii 375,000 hii nataka niipataje?
Ndio.
Sasa mwanzo hapo unapoanza kwenye biashara, kipato chako kikubwa sana kitakuwa kinatoka kwenye nini? Kwenye faida.
Faida.
Na mojawapo ya kitu ambacho unaweza ukajiwekea sasa ni kuhakikisha kwamba labda hii 375,000 hii mimi nataka nihakikishe yote hii inatoka kwenye nini? Faida.
Ndio.
Lakini kwa sababu nataka nifanye na mambo mengine, nataka niishi, nataka niweze kununua makochi na nini na nini. Sasa hizi hela nyingine hizi nataka zitoke kwenye nini? Kwenye bonus. Ukiwa na plan business, yani FBOs ambao tuko hapa tunasikiliza, ukiwa na plan business, hakikisha umetenga hivi vipato viwili, faida na bonus.
Bonus.
Ukiweka kipato kinatoka kwenye faida peke yake, maanake hautaiwaza bonus. Usipoiwaza bonus, maanake sina connection na bonus. Kama sina connection na bonus, definitely maanake sitapambana kujenga bonus. Na nisipopambana kujenga bonus, maanake sijengi team, maanake nabakia nini? Nabakia pale pale. So ukiichukua hii 375,000 unarudi sana kwenye Forever kama biashara, kwamba hivi kwenye Forever yangu natakiwa nifanye nini ili nitengeneze 375,000 kwa mwezi. Hapa natakiwa nifanye retail ya kiasi gani ili nitengeneze laki tatu na ngapi? Na 75. Unapoanza ku break down namna hii sasa, unaanza kuweka connection kati ya lengo lako na kazi au activity ambayo inabidi ufanye ili hilo lengo liweze kufanya nini? Hilo lengo liweze kutimia.
Kutimia.
Very very important kuweka hii connection. Kuweka hii connection lazima iunganike na lengo lako.
Ndio.
Yaani lazima useme nita retail vipi ili nipate 375,000 kama nini? Kama faida. Kama ni assistant supervisor akiuza 1cc anatengeneza faida na hisi takriban let's say 200,000 mfano, akiuza once, najua zaidi ya 200,000 lakini let's assume ni 200,000.
Faida.
Kwa maana yake kama nataka nipate faida ya 375,000, mauzo yangu hayatakiwi kupungua cc 2 kila mwezi ili nitengeneze ile laki tatu na ngapi? 75. Which means kila product inayouza faida nitachukua nitaenda kuiweka kwenye bahasha au nitaiweka kwenye akaunti yangu ya Empower au nitaiweka mahali popote pale au nitaipeleka UTT popote pale.
75.
Maana yake naitupia kule kwa sababu hiyo inaenda kwenye fungu la kufanya nini? La kuraise ile 375,000. Na utajipush, sio ufanye tu CC, utajipush kuuza tu CC ili uweze kutengeneza ile 375,000 yako pale. Umenipata? And then utakuja kujiuliza income kiasi gani nataka niitengeneze kutoka kwenye bonus.
Sawa.
Kwa nataka bonus yangu mimi nihakikishe inakwenda kwa kiasi gani. So unapoanza kuwaza bonus yangu inaenda kuwa kiasi gani, kama lengo langu mimi ni kukua kwenye biashara, kwenye Forever wote tunakuwa advice tuhakikishe hatukosi 4cc, si ndio? Kwa kama nataka niuze cc 2, maana yake nimebakiza cc 2 nyingine ambazo hizi zinaweza zikatoka kwenye team, bonus yako ya watu ambao unaoingiza kwenye biashara. Na hapa nachukulia ni mtu ambaye yupo kwenye cheo cha assistant supervisor. 2cc ya ukipata 2cc kutoka kwa assistant supervisor, again naikadiria tunaiweka tena kwenye 200,000 hapo hapo. Kwa maana ya kwamba huku nimeuza 2cc nimepata 400,000, alafu huku nimeingiza watu wa 2cc nimepata 200,000 kama bonus. Kwa kipato changu kimeenda kuwa 600,000 katika huo mwezi.
Kwa nitarudi kwenye malengo yangu, alafu nitajiuliza kama ninaingiza 600,000, 375,000 inaenda kwenye nini? Kwenye fungu langu la nyumba. Je, hii nyingine inayobakia hii itakuwa inakwenda wapi? Kwa sababu lazima nijue kila hela yangu inayoingia inakwenda wapi, na lazima ni split hivi vipato viwili, retail, lakini pia niweke na nini, na income ambayo inatoka kwenye bonus, ili uweze kupush sehemu zote mbili.
Bonus.
Ukishaweka hivi sasa, maana yake una idea ya CC gani ambazo uzifanye ili uanze kuachieve hili lengo lako dogo kabisa la kuhakikisha kwamba unatoka nyumbani unaenda pale sehemu, unatoka unapoishi hivi unaenda sehemu nyingine ambayo unatamani kuishi. Si kama unanipata?
Ndio.
Sasa hii inakusaidia wewe kama wewe uweze kusonga mbele kwenye biashara. Sasa unapoanza kuwaingiza watu kwenye biashara, na wenyewe pia inabidi uwasaidie kuweka malengo yao katika mtindo huu. Unapowasaidia na wenyewe kuweka malengo yao katika mtindo huu, na wenyewe pia wanaanza kuconnect Forever pamoja na maisha yao. Mtu akisha connect Forever na maisha ndo anapambana vizuri. Asipokuwa ameconnect Forever na msaidia vipi kwenye maisha yake, hawezi kupush vizuri business, hawezi kupambana vizuri kwenye business. Sio kama umenipata kidogo.
Ndio.
Yes, so kinachofuata baada ya hapa sasa, nachukulia mfano wa 4cc na nimeweka huu kama mfano ili walau tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hapa maana yake umeconclude ya kwamba wewe lazima ufanye nini? 4cc. Kwa kama umeconclude lazima ufanye 4cc, wakati unaweka activities za kuachieve 4cc, wakati unataka kupambana ili uweze kufanya 4cc, usiwaze tena 4cc. Yaani kichwani unatakiwa uwaze ninavyohama, kichwani unatakiwa uwaze nyumba, kichwani unatakiwa umwaze mama atakavyokuwa na enjoy. Yaani ukiamka asubuhi unawaza activity zako ziconnect na mama, ziconnect na kuhama, ziconnect na simu, ziconnect na muonekano mzuri, usiziconnect na CC peke yake. Ukiconnect activities na CC peke yake, maana yake unakosa connection kati ya maisha yako na Forever. Na and that's the mistake ambayo sometimes as FBOs tunaweka. Tuna connect activities na CC peke yake, tunasahau ku connect activities na nini? Na maisha kabisa ambayo tunayataka. I hope jamani mmenipata kidogo kwenye huo mfano. Kwa most importantly, lazima ujue why unalitaka hilo lengo, alafu udefine activities ambazo zitafanya hilo lengo litimie. Sasa hapa sijaonyesha bado activities. Hapa nimeonyesha tu malengo ya biashara. Nimeweka malengo ya family na personal, nimeelezea hapo Oliver, alafu malengo ya nini? Ya biashara kwamba nataka nifanye 4cc. Sasa lazima tuje kudefine activities ambazo inabidi ufanye ili hiyo 4cc iweze nini? Iweze kutokea. Na because of time tutaenda kwenye malengo ya miaka mitatu na nini. Oliver, mimi nataka nikupongeze na yes, nakupongeza sana kwa kupata courage ya kuweza kuja inbox.
Thank you.
Najua na wengine mmekuja, lakini wewe umepata hii nafasi, so congratulations sana. Na kwa sababu umejitolea namna hii, the next time tunaonana, sijui tutaonana lini, lakini maana sasa hivi kwa sababu ya corona hii hatuonani, nitakupa zawadi ya a very nice Forever notebook ambayo unataka uitumie hiyo kuandika vitu vyako vya muhimu ambavyo unataka kuviachieve na mikakati yako kwenye biashara. And hii ingawa tumefanya hapa briefly, lakini tutaenda a step further, tutanyambua zaidi malengo yako, tutawekea fedha za ukweli na kuweka plan ya ukweli ili uweze kwenda kuifanyia kazi. So thank you very much Oliver kwa kujitolea. Thank you very much.
Thank you. Thank you so much, Rida. Thank you.
Asante sana, asante sana, asante sana. All right. So naomba niendelee na kitu muhimu kingine ambacho kinafuatia sasa. Umeshaweka, najua tuko nyuma ya muda, but let's continue, let's continue. Umeshaweka lengo lako la kwamba nataka nifanye 4cc. What is next after that? Lazima nijiulize why naitafuta hiyo 4cc. Kwa sababu kama sijui why naitafuta hiyo 4cc ni vigumu sana. Tumesema kila lengo lazima ujiulize why. Kwa maybe kwa sababu itakupa kipato, labda unaitafuta 4cc kwa sababu ya recognition, maybe unatafuta 4cc kwa sababu unajua itakusaidia uwe kiongozi unaongoza kwa mfano, maybe unaitafuta 4cc ili uweze kucoach your team. And hii sababu hapa ya mwisho ni muhimu sana. Mojawapo ya reason kwa nini inabidi upambane na 4cc is so that you can coach your team. Sasa ukisha identify hizi reasons why, tumesema kila lengo lazima useme why na lazima useme activities. So umeanza kule, una malengo ya maisha ukayatambua na unajua why uyafanye, and then ukaja ukaya connect na malengo ya biashara, ukagundua kwenye biashara labda inabidi niwe manager au niwe 4cc. So now nachukulia mfano wa 4cc kwa sababu ni msingi wetu kwenye biashara. Now nimeshajua sababu why nataka 4cc.
The next step ni kujiuliza, hivi nifanye activities gani ili 4cc yangu ije? Na ili kuweza kuidentify hizi activities, hebu inyambue hii 4cc unataka kuifanya vipi? So let's say kwenye hii 4cc wewe unataka kuuza tatu. Na kwa nini unataka kuuza tatu? Kwa sababu unaona una uwezo mkubwa kwenye kuuza, kwa unataka ku maximize kwenye kuuza, which is very very fine. So unataka kuuza 3 CCs. So unataka kuuza full 3 cc, kinachofuata baada ya hapo ni kuweka nini? Plan yako au mkakati. Kwenye mkakati sasa, ku identify activities. Cha kwanza, chagua products ambazo unataka kufocus nazo, na chagua products ambazo ziko in stock. Njoo hapa ofisini, piga simu, uliza products ambazo ziko in stock, focus on hizo products ili usipate stress, kwa sababu unataka uuze mwezi huu, sio mwezi ujao. And then baada ya kuchagua hizi products, unaweka activity plan yako. So mfano hapa natoa mfano, nimeweka plan sasa nifanye nini ili niweze ku retail CC tatu kwa mwezi. Hichi ninachokiandika hapa ndo tunaita ndo retailing strategy yako, ndo mkakati wako wa kuuza. Kwa labda umeweka kwamba mimi nita run Facebook ads mara mbili kwa mwezi, na una identify kabisa siku gani utakazo run hizo ads, budget unataka kuweka kiasi gani. Umeweka another activity ambayo unaifanya labda kwa wiki nitajirekodi video mbili nikielezea mojawapo ya hizo product zangu nne, alafu nitaipost kwenye WhatsApp status yangu, nitaipost kwenye Insta story. Hizo ni plan ambazo unajiwekea wewe. Labda umeweka kila siku ya Mungu lazima uweke Insta story, WhatsApp status ya kitu gani, ya zile products zako ambazo umezi identify. Inawezekana ni product moja kwa siku, wewe mwenyewe tu pale unavyoamua. Hizi ni strategy ambazo unajiwekea sasa. Labda kila Alhamis nitafanya follow up ya wateja wangu wa ambao wamewahi kununua products, na unaweka na target kabisa how many wateja. Unajua ukiangalia hapa karibu kila activities ambayo nimeiandika hapa ina namba fulani. Ukisema tu nitafanya videos haujaweka ngapi kwa wiki, haitatokea. Ukisema nita run ads hujasema ngapi kwa mwezi, haitatokea. Ukisema nitafanya Insta story hujasema ngapi, haitatokea. Ukisema mimi nataka nifanye follow up ya wateja wangu, lini unataka kufanya hiyo follow up na unawafanyia wateja wangapi ni muhimu. Usipoweka hizo figures, hiyo strategy inakuwa haijakamilika. Kila siku labda unawatumia inbox watu kuhusiana na zile products zako ambazo umezifocus, unawatumia zaidi ya watu watano, lazima kuwe kuna namba. Huu ni mfano ambao nimeuweka wa activity plan ambao unaweza ukajisetia ya kukusaidia kuweza kunini ku retail CC ambazo unazitaka. And sasa wakati unafanya hizi activities, kwa sababu umeshaziconnect na 4cc na umesha connect 4cc, if I give an example ya Oliver, umesha connect 4cc na kuhamia kwenye nyumba yako nzuri, utakuwa focused zaidi. Lakini kama hauna connection, unawaza hizi activities namna gani tu zitakupa 4cc na hujui kwa nini unapambana na 4cc, definitely hautapata hiyo connection vizuri. And then tuje kwenye activities za kukusaidia kurecruit. So let's say unataka kurecruit 2cc. So unataka kurecruit CCC, weka lengo lako pale, labda nataka nihakikishe kwa wiki na share hii opportunity na walau watu 10. Kila wiki lazima niwaelezee watu 10 hii biashara. Unaweka pale as a target. Then najiuliza nitaachieve vipi hiyo? Labda nita run Facebook ads mara mbili kwa mwezi, kila Ijumaa mpaka Jumapili. Nitachagua weekend mbili kwa mwezi, nitafanya Facebook ads. Hizi sasa sio Facebook ads za products. Hizi ni Facebook ads za kunisaidia niweze kupata nini? Prospects, nipate namba za simu mpya. Nita prospect watu 20 kwa siku Monday to Thursday. Nataka upay attention kwenye namba ambazo naziweka kwenye kila activity. Yaani ukiweka activity hujaiwekea namba, hujaiwekea lini unafanya, yani hujaiwekea hizo vitu, hizo nyama nyama hizo, maana yake hiyo activity yako hujaiplan vizuri. Na usipo plan vizuri, sometimes watu wana lose focus kwa sababu hawana tu plan nzuri, lakini if you have a good plan utaenda vizuri. Maybe una share testimony ya mtu ambaye amefanikiwa kibiashara sasa kwenye Insta story yako, kwenye WhatsApp status yako mara mbili kwa wiki. It's very important uweke hizi numbers. Usipoweka hizi numbers, unaweza ukashare story ya mtu leo, labda ameuza sana, tumempa promo, ukaishare leo, alafu ukasahau hujashare tena mwezi mzima. Very very important ku make sure ya kwamba una identify hizi activity lazima ziwe zina numbers behind it. Kwa sababu wewe unauza products vizuri, unaweza ukajiwekea target kwamba mimi nataka kila Jumanne na Alhamis nitachukua wateja wangu watano ambao wamenunua products, alafu niwa introduce kwenye biashara, niwaulize kama wako interested na biashara. Hizi sasa ni activities ambazo umeziset zinakusaidia kwenye kurecruit hizi CCs. Sasa it's very important, my fellow champions, muda wowote uwe una recruiting strategy na uwe una retailing strategy. Hizo strategy mbili lazima ziwepo.
Na ukishaziset hizo strategy, hizi sasa ni kazi. Hivi ni vitu vya kufanya. Utapata wapi nguvu ya kufanya bila kukata tamaa kama tayari kuna connection na malengo? Utapata wapi nguvu ya kufanya bila kukata tamaa kama hilo lengo lako ulilitathmini na kulichekecha na kulinyambua na confirm ya kwamba ni muhimu? As a matter of fact, one of the very important thing, champions, ni ku make sure ya kwamba unafanyia kazi malengo ambayo ni muhimu, kwa sababu ukifanyia kazi malengo ambayo sio muhimu haitakusaidia sana kibiashara na haitakusaidia pia vile vile kwenye nini, kwenye maisha. Contact new people every day. Hizi ni strategy ambazo unakuwa umejiwekea kwamba mimi nataka nihakikishe siku haipiti bila ya kuwapigia simu watu watano wapya kuwa introduce kwenye biashara. Kwa hizi siku ambazo labda Jumanne na Jumatano na Alhamis, watu watano wako watatoka kwenye customers. Hizi siku nyingine hizi watu watano wako watatoka kwenye hizi prospecting activities nyingine ambazo unazifanya. Ukifanya hivi vitu, maana yake umecontrol biashara yako vizuri, uko focused vizuri kwenye biashara. And why nimeiongelea 4cc? Kwa sababu as soon as you become an assistant supervisor, make sure ya kwamba una master 4cc. Kwa sababu ili uweze kuwa a strong supervisor, inabidi uwe na watu kwenye timu yako wanafanya 4cc. Kimahesabu, ukiwa na watu watatu wanafanya 4cc kwenye timu yako, we ni a strong supervisor. Ukiwa na watu watatu wanafanya 4cc kwenye timu yako, maana yake wewe umekuwa supervisor kwa C 32, 32 CCs. Ukiwa na watu 9 kwenye timu yako wanafanya 4cc, ndani ya miezi miwili wewe ni manager. Na uzuri uko hapa, watu 9 wanafanya 4cc, ndani ya miezi miwili wewe ni manager. Hawa watu 9 kama umewafundisha vizuri waka maintain 4cc kwa miezi minne, ndani ya miezi minne watu 9 wale wale wanakupeleka wewe kwenda kuwa manager. That's why 4cc ni muhimu. So unapowaza 4cc, why 4cc? Naomba usisahau connection kati ya 4cc na kuwa manager. Yaani wewe unapambana uweze kuimaster 4cc, sio ili upate ile faida ya milioni 1 kila mwezi, hapana. Yaani reason ikiwa hiyo hiyo reason ni ndogo sana. Nataka uone in the bigger picture kwamba mimi nikimaster 4cc, yani itaenda kunisaidia kupata hizi milioni moja milioni moja, lakini on top of that itaenda kunisaidia pia kwenye kujenga a very massive team. And mimi nawapongeza watu wote ambao tumefanya 4cc mwezi ule March, na tutapost majina kwenye groups. All of you, massive congrats, massive congrats. And in a special way pia vile vile nawapongeza watu ambao wamefanya 5cc and above, wote tutawapost kwenye magroup. So 4cc is something important. I hope tunapata connection ya the way hivi vitu vinaendana. Yaani ukianza na malengo yako thabiti, ukatathmini vizuri lengo lako, ukaliweza kuliconnect na natakiwa nifanye nini kwenye Forever ili lengo liweze kutimia. Kama mtu hapo ungesema unataka kujenga nyumba ya milioni 100, maana yake unatafuta milioni 10 kwa mwezi. Yaani planning yako ya kuconnect milioni 10 na Forever ni tofauti na ya connect 375,000 na Forever, lakini flow ni ile ile. Nikisha identify pesa inayohitajika, narudi kwenye marketing plan ya Forever, alafu najiuliza nini inabidi kifanyike, niwe kwenye level gani katika marketing plan ya Forever ili pesa iweze kufanya nini, ili pesa iweze kuingia. Very very important. Na hivyo ni vitu ambavyo vitakusaidia uweze kuwa na focus. Bila ya kunyambua vitu namna hiyo, ni rahisi sana ku lose focus. Na one of the thing ambacho ni muhimu pia ni ku fall in love with Forever. Unajua, ili uweze ku fall in love na kitu chochote, inabidi ukipe muda hicho kitu, inabidi ujipe nafasi ya kukiangalia hicho kitu mara nyingi. I highly encourage, yani usiache kuingia foreverliving.com. Jiwekee plan. Ukishindwa kuingia every day, basi kwa wiki walau mara tatu, make sure umeingia foreverliving.com. Pitia ile website yetu, tafuta vitu vya kujifunza, angalia videos, picha, kuna vitu utavipata. Why ni muhimu kufanya hivyo? Kwenye ile kujenga imani tumesema inabidi tuiamini Forever. Ni vigumu kuiamini Forever kama sita study Forever. And ukienda foreverliving.com utapata vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia uiamini Forever. And another important thing ambacho nataka uwe nacho, hii ni screenshot ya simu yangu. Mimi nataka uangalie kwenye hizi applications ambazo zipo kwenye simu yangu, kuna application gani hapo ambayo unadhani ni muhimu kuliko vyote kwa mwana Forever? Kuna application gani hapo ambayo hutaki kuikosa? Kama una wasiwasi ni ipi, ni hii hapa, Discover Forever. Hebu niambie, hii application unayo kwenye simu yako? Kwa sababu unapokuwa upo kwenye foleni, labda hutaki kwenda YouTube, ingia hapo Discover Forever. Ukiingia Discover Forever hapo kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukaenda kujifunza. Kuna trainings, kuna videos zinafundisha first steps to manager, kuna tools, kuna matraining, utafundishwa products.
Hii sehemu imeandikwa from plant to product to you. Ukitaka kubobea kwenye aloe vera, mi naomba uende ukasikilize hii sehemu ya from plant to product to you. Ukiingia kwenye trainings huko utakutana na matraining mengi, business building cycle, namna ya kuandaa 7 day plan. Vyote hivi vipo ndani ya hii Discover Forever. And sometimes hivi ni vitu ambavyo tunavitafuta, lakini kumbe vipo available for free. So mi naomba kila FBO kama hii hauna, naomba tukimaliza tu hii meeting, mojawapo ya kitu cha kwanza muhimu kafanya, download Discover Forever, iweke kwenye simu yako ili uanze kuenjoy hizi trainings. They are fantastic na utazifurahia sana. And why ufanye hivi vitu vyote? Kwa sababu unataka Forever ikuingie. You want to fall in love with this business, kwa sababu ikiwa imekuingia vizuri ndio utapambana nayo vizuri. Ukipambana nayo vizuri, for sure utafika nayo mbali zaidi, uta achieve levels kubwa. Na at this point I want to recognize very very special people, our brand new supervisors kwa mwezi March. Supervisors ni level muhimu sana kwenye biashara yetu, and mwezi March tulikuwa privilege, tulikuwa na amazing people ambao waliweza kuachieve supervisor, na nitawaleta hapa tuwaone, tuwapigie makofi huko walipo. The very first one, brand new supervisor Alfani Ngeleja, naomba mumpigie makofi yake makubwa sana huko alipo. Congrats sana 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 Alfan. And I'll go to the next supervisor, Asia. Ongera sana sana sana, our brand new supervisor. Umehustle ukaachieve your supervisor. Another brand new supervisor tunaye Dennis hapa. As a matter of fact, Dennis nitamkaribisha ashare na sisi hapa briefly safari yake na vitu ambavyo amefanya mpaka vikamfanya aweze kuachieve position yake ya supervisor, na I know ni mtu ambaye yuko very focused na anapambana kweli kweli, and I'm sure kuna kitu ambacho unaweza ukajifunza kutoka kwa Dennis. A very very humble guy, lakini amepambana amepambana na ameachieve. Dennis, karibu sana ushare na sisi kwa ufupi tu safari yako, story yako kwenye Forever na vitu ambavyo vimekuhamasisha kwenye hii biashara. How do you remain focused? Karibu sana.
Okay, nashukuru sana. Hello champions.
Hello, hello.
Ya habari za jioni, natumai wote mko salama na nashukuru pia leader kupata nafasi hii kwa ajili ya kushare, na niseme tu kwamba nashukuru kuwepo kwenye Forever mpaka leo kwa sababu niliona since wakati naanza.
Yes.
Kwa hiyo of course tunakuwa tuko wengi ambao tunaonyeshwa, lakini sio wote ambao tunaanza, lakini ni wote wengine pia ambao tunaingia kulingana na jinsi ambavyo tunakuwa tumeona biashara, ila kadri muda unavyozidi kwenda, kila mtu anabaki kwa sababu zake yeye anazokuwa anaziona. Kwa hiyo mi nishukuru tu kwa sababu mpaka leo nipo nimeachieve hiyo level moja kwa sababu ya zile why ambazo ninazo.
Safi.
Kwa hiyo niseme tu kwamba biashara inafanyika, inawezekana. Of course hauna control pia na biashara, kila mtu ana wakati wake. Cha msingi kama ulivyojaribu kuongea kuhusu masuala mazima ya malengo hapo kwamba unapokuwa unaendelea na biashara lazima uconnect biashara yako na malengo ambayo unataka. Ila kwenye swala zima la upande wa kusema kwamba labda kesho ndio itatokea hiyo, kwa kweli unakuwa una control nayo. Unaweza kuwa unapushi sana, unafanya kwa namna ambavyo unajua, unafanya zile activities tofauti, na sometimes kwa sababu tunakuwa tuonekani, mara nyingi mtu anaweza kaona kama vile haufanyi kile ambacho kinafanyika, lakini kwa sababu control kwa kweli ni Mungu ndiye anajua. At times unaweza kuwa unapush pembeni, lakini sasa yani unafanya unafanya unafanya, lakini haitokei. Na hiyo nasemea kwa mimi hapa, tunatofautiana. Unaweza ukawa unafanya lakini unafanya kidogo, ila kuna mwenzio anafanya kweli, yani unafanya lakini haitokei. Na sometimes unaweza kuwa unafanya hivyo, Mungu ndo anakupitisha kuandaa anakotaka. Of course sisemi kwamba tayari nipo kileleni labda Kilimanjaro, kwamba kwa hii hatua niliyopiga, bali what I can say ni kama mwanzo tu kwangu, lakini kuna achievement kubwa zaidi kwenye kampuni ya Forever. For me what I believe ni hicho. Kwa hiyo malengo yale ndio yatakayokufanya sasa uendelee kuwepo na baadaye kama hivi sasa.
Steven, Steven, nataka nikuulize swali.
Naam.
Kama nikisema utoe ushauri kwa ma assistant supervisor ambao wapo hapa na wenyewe wanatamani kuwa ma supervisor, ushauri gani mmoja ambao unaweza ukawapatia?
Okay. Of course mimi I really wish kila mtu aweze kuachieve kwenye hii Forever, kwa sababu huko nje tunaangalia kwa jicho la tofauti kidogo.
sababu tunaipromote katika ukubwa sana biashara, lakini unakuta mostly sasa unakuta yani bado tuko vile vile tu, umeona eh? Sasa hiyo ina determine zaidi ya activities ambazo unakuwa unafanya wakati huonekani na wale watu ama na wale champions wenzio kwenye kundi. So wote tunaweza, na cha msingi ni kwamba unakuta yani wewe mwenyewe uishi kile kitu ama labda unakuwa ni kama vile una na mtu nimeona ameuliza kwenye inbox kuiamini zamani ni type pale, lakini kwa sababu nimepata chance ya kuzungumza labda nisemee tu hapo. Unajua kama kweli una muishi huyo mtu fulani na yeye aione the way ulivyoiona, ina maana itakuhitaji sana wewe sasa usimamie uhalisia, tena kwa kutompusha ama kumdanganya kwa chochote. Wewe mwambie tu vile ambavyo unakuwa umeshaviona kwenye biashara ama kwenye Forever, alafu then maamuzi inabidi sasa umwachie yeye kama yeye. Kwa hiyo cha msingi ni malengo. Kama kweli umeingia Forever na ukawa umeona kuna watu ambao kweli wamefanya makubwa kupitia kampuni hii, ina maana sasa ni wewe inabidi uconnect yao malengo yako na ukubwa wa kampuni, marketing plan ya kampuni ilivyo, ila matokeo sasa, kwenye kipengele cha matokeo hapo, yani inabidi usiwe na, yani usiwe na ile kama vile kutaka tofauti. Yani kama kweli unataka basi ufanye kazi, lakini kama utataka tu kazi ufanye, kiukweli anaweza asitokee. Yeah, kwa hiyo ndivyo naweza nikashare.
Thank you very much, Dennis, na hongera sana, najua umepambana mpaka ukaweza kuachieve position ya supervisor, na ni kweli, unajua tukiwa tunatembea huku Tana hata hujui mtu nini kinaendelea kwenye biashara yake. Mimi binafsi pia umenisurprise, kwa hiyo hongera sana, hongera sana. And I'm pretty sure hujafika mwisho, bado unaendelea kupambana, so hongera mno. How about recognize another brand new supervisor. This guy ametoka Zambia, Zanzibar, all the way from Zanzibar. Vuai, hongera sana, makofi makubwa kwako. And I know you're still pushing, I know unaenda mbali zaidi. Another brilliant brand new supervisor all the way from Arusha, Queen. Na Queen mimi nitampa nafasi aweze kushare na sisi in brief safari yake kidogo kwenye biashara, lakini pia anaweza akashare njia ambazo yeye anazitumia kwenye kumarket products. Kwa hiyo karibu sana Queen. I hope unanisikia vizuri. Queen, karibu sana, ukiongea tutakusikia sasa hivi.
Hello.
Hello, hello, karibu, karibu sana.
Asante kiongozi. Kwa majina yangu,
Hongera sana sana. Hongera sana kwanza kwa kuwa brand new supervisor.
thank you.
All right, all right.
Kwa majina yangu naitwa Queen.
Karibu mno.
Ningependa kushare na nyie safari yangu mimi nilivyokutana na Forever mpaka sasa nilivyo.
Karibu.
Ni binti mwenye umri wa miaka 21 sasa na ni wa kwanza katika familia yetu na nyumbani ndo wananitegemea mimi.
Wow.
Wakati namaliza kidato cha nne sikuweza kupata nafasi ya kuendelea kusoma kutokana na hali ya uchumi kuwa ngumu nyumbani, kwa sababu nimelelewa na mama yangu tu. Kwa hiyo nilitafuta ni nini naweza kufanya ili niweze kujisaidia mwenyewe, pia niweze kusaidia familia yangu kiujumla. Nilianza kufanya kazi, ndipo niliweza kukutana na hii fursa ya Forever. Kwa mwanzo kweli niliona nisingeweza, niliona ni ngumu, lakini namshukuru Mungu jinsi nilivyoingia, nilifanya, niliweza, mpaka sasa hivi nimekuwa hivi nilivyo. Na pia ninamshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikiifanya hii biashara kwa juhudi zote ili niweze kufikia walipofika wengine.
Fantastic, fantastic, fantastic. Asante sana na Queen, najua upo vizuri sana kwenye kuretail products.
Ndio.
Hebu niambie njia gani ambazo unazitumia sana kwenye kuretail kwa ufupi tu.
Okay, nimekuwa nikitumia njia tatu. Kwanza nimekuwa nikifanya product launch kwenye ofisi za watu, pia nikifanya appointment na watu manyumbani mwao. Pili, nimekuwa nikidisplay product kwenye maeneo tofauti, nikiwa naenda Mererani, nikiwa naenda Moshi pamoja na hapa hapa Arusha. Na nikiwa na display product ninajitahidi nipate namba mpya kwa watu ili niweze kuwatafuta kwa wakati mwingine, na pia nimekuwa nikiuza retail tu.
Okay. Wow. Hongera sana, hongera sana Queen.
Yes.
Najua kama unauza retail una enjoy your profit nzuri mno mno mno.
Yes.
Hongera sana sana sana.
Kabisa kiongozi. Yes.
Yeah, mi nakutakia heri na najua tutapata nafasi ya kuweza kusikia zaidi na kujifunza mengi zaidi kutoka kwako. So massive congrats all the way from Arusha.
Ndiyo.
Hongera sana sana Queen.
Asante sana.
All right. Yeah, so I think wote tunaona namna gani mwezi March kwa kweli ulikuwa mwezi mzuri mno, and I'm sure mwezi April utakuwa mzuri zaidi, and we have another brand new supervisor, Haki Ramadhani. Najua wengi tumezoea kumuita Frank, but his real name ni Haki Ramadhani, so congrats. Na we have one more supervisor and I'm very excited kwa sababu huyu wengi wengi hamumfahamu na hatujamrecognize mahali popote, kwa sababu actually huyu mtu tunamtarajia uwe wewe ndo uwe another brand new supervisor. So kama upo hapa wewe ni assistant supervisor, hebu naomba ujiwekee lengo, mwezi upi na wewe picha yako inaongezeka hapa tukirecognize as a brand new supervisor, kwa sababu kama hawa wameweza, maana yake inawezekana, and I'm sure hata wewe pia unaweza vile vile. And vyote hivi ni ku make sure kwamba wote tunapiga hatua kwenye hii biashara. And mimi once again nataka niwapongeze all the FBOs hapa. I'm sure pamoja na changamoto zote ambazo zimepita hichi kipindi, bado tumekomana, bado tunapambana. Na mimi nishauri tu kitu kimoja muhimu, yaani sasa hivi ndo muda wa kukaza buti, ndo muda wa kupiga kazi, ndo muda wa kupambana, wa kupush kuliko maelezo, kwa sababu hatujui, unaweza kushangaa mwezi ujao na sisi tunaambiwa tumefungiwa majumbani, haturuhusiwi kutoka. Sasa kama huu mwezi kupiga kazi vizuri, si itakuwa affect huko baadaye? Kwa tupambane, tupush, tupush, tupush kweli kweli. Sasa nataka nimalizie na tangazo moja muhimu mno. Unajua Forever Waga inatupa nafasi ya kuexperience mambo makubwa, na kila mwaka Waga tunaenda kwenye event kubwa sana ambayo tunaita Global Rally. Hii Global Rally inatukutanisha maelfu na maelfu ya watu duniani. Tunakuwa kwenye event ambayo kwa kweli ukienda ukitoka kule haurudigi mtu wa kawaida. Sasa mwaka huu kwa sababu ya changamoto za corona tumeshindwa kwenda Australia, na najua wengi ambao walikuwa wanatarajia kwenda wamesikitika, lakini nafikiri ukiigeuza kwa upande mwingine imetoa fursa. Imetoa fursa namna mbili. Ya kwanza imetoa fursa kwa sababu mwakani tena tunaenda Australia, kwa pengine na wewe unaweza ukawepo. Lakini imetoa fursa namna ya pili kwa sababu Forever wameamua, ingawa hatuendi Australia, basi wakaamua kufanya a very powerful event ambayo itafanyika online, which means hata kama hautakwenda Australia, wote hatuendi sasa hivi Australia, wote ngoma draw, tutakuwa majumbani mwetu tunaangalia hii event kubwa ya Global Rally live, tunaiangalia online. So wameandaa this powerful event, na I want to really really encourage every FBO, na tutaendelea kukumbushana mpaka siku ya hiyo event, sababu hii event itafanyika tarehe 14. Do not miss. Itakuwa muda wa Kitanzania ni saa 9. Najua kuna watu mpo hapa Burundi, itakuwa saa 8. Do not miss hii Global Rally live event. Itakuwa a very powerful event. Ma trainings yatafanyika. Mimi sijui itakuwaje. Ninachojua tu Forever wameumiza kichwa kweli kweli ku make sure ya kwamba hii event inakuwa kubwa na inakuwa tofauti sana. So do not miss it. Will be an amazing event, and of course itatupa nafasi ya wote kujifunza na kusikia kutoka kwa top leaders tukiongozwa na our president Mr. Greg Mon. Itakuwa amazing sana. So make sure umeiweka vizuri. Kama upo kazini, yani hiyo ndo siku ya ukiingia tu kazini asubuhi, sikufundishi uongo, ila ndo siku ambayo ukiingia asubuhi unaanza kusema leo kama najisikia vibaya vibaya hivi, ili baada ya lunch tu uchomoke uende zako live ukasikilize event. It will be amazing, so do not miss. Naomba uiweke hiyo kwenye kalenda yako vizuri, na itakuwa ni Facebook live. Kwa utaenda foreverliving.com, alafu ukiweka /foreverlive utaipata hii event. It will be amazing. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa training yetu. Najua imekuwa ndefu sana zaidi ya inavyotakiwa, but I had to go through kitu ambacho binafsi naamini ni muhimu mno, kuonyeshana live namna gani unachambua malengo yako ili uweze kuyaconnect na biashara, na namna gani una set activities ambazo zitakusaidia uweze kuachieve yale malengo yako. And I hope and pray tutakuwa wote kwenye hii live. Mimi binafsi nitanunua popcorn, nitajiandaa kabisa na fabu yangu, yani hakuna kuchoka mwanzo mwisho, sitaki kumisi hata kidogo, yani ni enjoy event. Thank you very much and I wish you all amazing success, all the best super champions. I'm pretty sure tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi mwezi April, tutafundishana zaidi, tutaonyeshana mambo mengi zaidi. And don't forget, kesho tuna presentation saa 2 Not kesho, sorry, kesho kutwa Jumatano tuna BOM saa 2 ambayo inafanyika na watu wawili mashuhuri mno, Wilbard pamoja na an amazing guy from Kenya, Peter Elvis. Kwa hiyo itakuwa very powerful. Kwa do not miss kuinvite pia kwa ajili ya hiyo BOM, and let's make sure kwamba tuna smash mwezi April. Thank you very much and I wish you all great success, super champions. Thank you very very much.